Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sport Club, mchezo ambao unapigwa hapa katika dimba la Taifa katika jiji la Dar es Salaam, ambapo Simba ndio wenyeji wa mchezo wakiwakaribisha Ruvu Shooting kutoka Pwani. Ikumbuke tu katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba ndio kinara wa ligi kwani ana pointi 71 huku akiwa amekamilisha michezo 28 huku akiwa na tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga 48. Lakini kwa upande wa wapinzani wao Ruvu Shooting wao wana pointi 39 wakiwa wamekamilisha jumla ya michezo 28 huku wakiwa na magoli ya tofauti ya kufunga na kufungwa wakiwa wanadaiwa magoli 4. Licha ya hiyo, leo hii Ruvu Shooting wanashuka dimbani huku wakiwa wamepoteza mchezo wao wa kwanza wa mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwani waliweza kukubali kula kipigo cha bao 3-0 kutoka kwa Simba Sport Club. Magoli ya Simba yaliweza kutoa kambani na Sheva akitupia magoli mawili, lakini pia Tyron Santos akifunga goli la kichwa akikamilisha idadi ya magoli 3 ambayo Simba wameweza kushinda dhidi ya Ruvu Shooting. Kabla ya mechi hii, Simba Sport Club wanatoka kucheza mechi mbili za kirafiki baada ya likizo ya kupisha tahadhari ya ugonjwa wa corona, ambapo Simba waliweza kupiga mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya Transit Camp majira ya asubuhi katika viwanja vya Bunju, ambapo kwa sasa wanaita Simba Mo Arena, ambapo Simba waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-2. Lakini walipokuja kukipiga dhidi ya KMC katika viwanja hivi hivi vya Bunju, ambapo Simba pia waliweza kuibuka na ushindi. Wanaingia katika mechi hii kukipiga dhidi ya Ruvu Shooting Ruvu ambayo waliweza kuifunga katika mzunguko wa kwanza goli 3-0. Je, unahisi ubora wa kikosi cha Simba Sports Club wanaondoka na matokeo gani katika mchezo huu? Na je, ubora wa Ruvu Shooting na jinsi unavyofahamika kupitia msemaji wao wa klabu ya Ruvu Shooting Masau Bwire, unaziona vipi timu zote hizi mbili katika mwelekeo wa ushindani wa kuchukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara? Ili tupate matokeo mengi ambayo yanazidi kujiri zaidi, karibu na channel yako pendwa Saina TV kwa kubonyeza neno subscribe kisha kugusa alama ya kengele ili usipitwe na yale yote ambayo yanazidi kujiri katika mechi zilizobakia za Ligi Kuu Tanzania Bara.